Vipi brother?
Fresh blaza, karibu.
Asante. Papai bei gani ndugu yangu?
Papai kuna 3,000, 4,000 na 5,000.
Da, tano.
Wewe
Na 1,000 ndugu yangu.
Blaza, hivi kweli unajisikia kabisa unachozungumza? 3,000, 4,000, 5,000 na buku wapi na wapi blaza?
Moja yenyewe hii hapa.
Blaza. Na mbona hujanielewa? Hujanielewa? Zile 5,000 tu. Sawa. 5,000 kama kawaida yako tajiri.
Utaniwekea na mfuko.
Kama baya. Usijali tajiri. Karibu. Mtuzeni. Ndizi. Sawa. Una shida. Sasa change.
Weweka.
Au una baya tajiri?
Wa blaza. Mbona mimi nimekaa muda sana hapa, hapa amekuja mtu umemhudumia, mimi umeniacha hapa hapa, vipi ndugu yangu?
Na wewe. Sasa wewe kutetea huruma itakusaidia nini blaza? Eh? Nishakwambia buku hapa inatosha machungwa, ndizi. Mbona ng'ang'ania baba? Au amekutuma uje kunifilisi?
Nakomba blaza, nakomba na buku hii.
Sasa wewe mimi nikuelewe wewe. Wewe kunielewa mimi huwezi. Nijibu tu blaza. Mbona rahisi tu, nyepesi tu, mbona sio ngumu? Mimi nikuelewe wewe, wewe hauwezi kunielewa mimi. Usiharibiane siku. Unaweza kaenda. Kweli. Wewe nenda tu blaza, haina shida.
Oh, ah, yeah. Oh, ah, ah, nguvu ya buku, nguvu ya buku, nguvu ya buku, nguvu ya buku. Si ulisema takuwa nami.
Unafanya nini hapa barabarani? Unajua kama magari yanapita hapa, eh? Vyombo vya moto vinapita hapa. Eh? Hii ni karatasi wewe soma ya nini? Nguvu ya buku, nguvu ya buku ndo nini ndugu yetu, eh? Baada ya kukaa unawaza mambo ya maana, na nguvu ya buku itakupeleka wapi ndugu? Hii kama bahati nasibu tu. Unajua kama sehemu hii watu wanapita nini, kuna magari pia yanapita hapa, eh? Pisha pisha vitu watu pite. Toka hapo, toka toka.
Nguvu ya buku, nguvu ya buku, nguvu ya buku. Si ulisema takwa nami kwenye shida na raha, nikidondoka uniokote, mindo yako furaha. Kumbe tatizo pesa pesa, ndio maana upendo umeshushwa thamani, oh thamani hakuna tena. Na wale wenye nazo pesa leo kwa burudani burudani wanafaidi, wanaenjoy tena. Tamu zaidi ya shubiri, kuruma umejaa ukatili, mwarobaini yake mithili, ila yote sababu ya nguvu ya buku. Nguvu ya buku. Nguvu ya buku.
Ngoja nisome kwa umakini hiki kifurushi ambacho nimekiokota njiani. Maana tu nguvu ya buku, lakini sikuelewa nguvu ya buku inahusu nini, maana mawazo yalinipeleka mbali sana. Nguvu ya buku. Fika Mdimba kijiji ambacho ukiwa na buku tu unaweza pata kitu ambacho sehemu nyingine huwezi pata, kama vile chakula safi, kulala sehemu salama, pia kujiburudisha na korosho bora isiyo na kemikali yoyote kutoka kwa mkulima. Kijiji kipo wilaya ya Tandahimba, kilomita chache kutoka Nanyanga, baada ya kuchepuka barabara kuu itokayo Mtwara Newala. Karibuni sana. Kumbe kuna sehemu ambayo ukiwa na buku tu unaweza kuishi maisha mazuri kama hivi. Ukala chakula safi, ukalala sehemu salama, tofauti na sehemu unayolala mimi sehemu gani yani da. Nifanye maamuzi. Sio kubaki nalala hapa sehemu ambayo hata haieleweki yani. Kumbe kuna sehemu ambayo nikiwa na buku tu naweza nikasurvive. Hapana. Nifanye maamuzi kwa kweli. Mungu akijalia, kesho nikiamka asubuhi na mapema tu lazima niende. Niende kwa kijijini. Na niende kwa kijijini, lazima niende. Siwezi kulala hivi. Maisha magumu sana yani da. Wanichukue prova langu kwanza nilaze hapa nilale, maana da choka sana.
Nguvu ya buku, nguvu ya buku, nguvu ya buku.
Oya mimi ningekamata.
Kabisa.
Ningefanya yaani kitu ambacho hamna.
Yaani ungeua kabisa.
Kabisa. Sinaga masiara.
Basi mata yule. Mama yake kaza kukumbuka simu yako dona kwa dodanga mnaye. Wakani wewe.
Isingewezekana.
Nguvu ya buku imenipa matamanio, japo nateseka, muhimu kwangu salio, silusu kuchekwa, jua habari ndo hiyo. Kikula kwa jasho nimeandikwa mtoto wa kiume, siwezi fosi sana, so inabidi nijitume. Mambo ya kisela inabidi niache kinyume, mi bado ninapambana na lengo tu nijitume. Sawa mi muhuni, so kama vile napenda, najikaza kisabuni kamwe nisije kutengwa. Naishi kwa nguvu ya buku na sijui nachokitenda, nachogopa mimi mtani kuleta defender.
Sasa sikia wanangu.
Yeah.
Mimi nina shida. Mimi ni mgeni, ndio mara ya kwanza naingia hapa kijijini.
Una shida. Mgeni.
Yeah. Kwa hiyo sina mwenyeji wala nini. Kwa hiyo mimi ninakuwa na shida moja hapa. Nisindikize kwa mwenyekiti kama mnakufahamu.
Shida yako mwenyekiti au sio? Basi uko maisha kweli hapa umeisha. Au sio? Kwa mwenyekiti japo kwa mimi sio mwenyeji sana. Ila kwa mwenyekiti napafahamu.
Ndio.
Kwa maisha kweli naweza nikakusindikiza nikakuacha, au sio? Alafu nikapita kwenye serenge zangu.
Itakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Yes.
Itakuwa umenisaidia sana.
Wandugu,
Nango fight.
uhakika mwana.
Unatoa.
Nguvu ya buku.